Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais
Rais Samia Suluhu maarufu Mama alizaliwa Januari 27, 1960 Unguja Kusini visiwani Zanzibar. Ameweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kuwa makamu wa rais na hatimaye rais wa nchi hiyo. Kukwea kwake hadi urais haikuwa rahisi, kwani alipata ajira serikalini akiwa na takriban miaka 18 kama karani. Aliingia katika siasa rasmi mwaka wa 2000 kama mbunge wa viti maalum na Chama cha Mapinduzi katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar na kuhudumu kwa mihula miwili hadi 2010. Ndani ya kipindi hicho cha miaka 10 aliteuliwa na rais wa zamani wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume kuwa waziri wa kazi, jinsia na watoto na waziri wa utalii, biashara na uwekezaji kwa miaka 10. Baadaye Samia alichaguliwa mbunge wa Makunduchi visiwani Zanzibar. Ni ushindi usiokuwa rahisi, kwani aliwapiku wagombea wa kiume mbali na kuhimili changamoto na unyanyapaa wa kijinsia.
mwanamke peke yangu. Jina la kwanza walonipa wanaume Kigego. Huyu mwanamke Kigego, yeye kaona wapi jimbo hilo wakaja wanawake? Nikasema twendeni hivyo hivyo, nipeni majina yote, twendeni hivyo hivyo.
Samia alizidi kuchanja mbuga za kisiasa baada ya rais mstaafu Jakaya Kikwete kumteua waziri mwaka 2014. Mnamo Julai 2015, miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu Tanzania, hayati rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli akiwa mgombea urais wa chama tawala nchini Tanzania CCM alimchagua Samia kuwa mgombea wake mwenza.
Mama Samia kuwa mgombea mwenza kwenye mwaka 2015. Sikujua vizuri uchapakazi wake wakati ule, lakini mama huyu, nasema kwa dhati bila unafiki, ni mchapakazi, ana heshima, kila nikimtuma anaenda, lakini hata sura yake nzuri.
Kufuatia kifo cha ghafla cha Rais Magufuli Machi 17, 2021, katiba ya nchi ilimtaka yeye ndiyo achukue hatamu ya uongozi wa nchi. Tarehe 19 Machi aliapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania na kukagua gwaride la heshima akiwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi hiyo.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu.
Kielimu, Rais Samia ni mhitimu wa viwango vya juu kutokana na ari yake ya masomo na kutajwa kuwa motisha kwa wasichana na wanawake kwa jumla. Pia Samia ametunukiwa shahada za heshima na vyuo vikuu kadhaa na tuzo mbalimbali kutokana na michango yake mikubwa katika sekta tofauti. Kimataifa, mnamo Oktoba mwaka wa 2021, Rais Samia Suluhu aliweka historia kwa kuwa kiongozi wa tano wa kike kutoka Afrika kuhutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa huko New York, Marekani. Pia mwaka wa 2022 jarida la Times lilimuorodhesha kati ya watu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani. Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi wa kwanza wa kike barani Afrika kutoa tuzo ya uongozi wa mabadiliko maarufu Afrima mnamo mwaka 2022. Pia ni mwanamke wa kwanza kupokea shahada ya heshima ya udaktari na chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru nchini India. Pia alikuwa rais wa kwanza wa kike kukabidhiwa tuzo ya dhahabu ya rais wa SDGs kwa amani na utulivu wa kisiasa nchini Tanzania. Mnamo mwaka wa 2022 alikuwa mpokeaji wa kwanza wa tuzo ya Africa Road Builders Babacar Ndiaye, tuzo ya kila mwaka inayofadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa kuipa kipaumbele uimarishaji wa uchukuzi kupitia ujenzi wa barabara, ikiwa ni pamoja na kuendeleza ujenzi wa reli ya SGR utakaounganisha bandari kuu ya Tanzania na nchi kadhaa za mbali katika ukanda huo. Samia pia ni mpenda familia na ni mke wa Hafidh Ameir, ni mama wa watoto wanne Watatu wa kiume na mmoja wa kike.
Pia mwenza Bwana Hafidh Ameir babake wanu. Mimi na umakamu wangu wa rais mbele ya mume wangu nitapiga goti. Na sipigi goti kwamba ni inferior, hapana. Napiga goti kwa huba na mapenzi.
Utulivu, uwazi, ujasiri na ukakamavu ni baadhi ya sifa zake na siri ya ufanisi wake uliomwezesha kuiinua Tanzania kuwa mojawapo ya nchi zinazoendelea kwa kasi barani Afrika kwa kutekeleza miradi mbalimbali katika afya, madini, utalii, elimu, uchukuzi, kilimo, ujenzi, ardhi na uchumi, ikiwa ni pamoja na kukamilisha miradi alizorithi kutoka mtangulizi wake hayati Magufuli.